Nilimpigia simu mkandarasi nikiwa Katavi kwenye ziara ya Mheshimiwa Rais. Nikamwambia hatufurahishwi na namna anavyofanya kazi yake. Kazi hizi, ndugu Wanarukwa, zinaombwa na makampuni mbalimbali, makampuni ya ndani na makampuni ya nje. Tunaonekana wabaya tunapowabana sana wa nje, lakini wa ndani wakiharibu tunabembelezana. Mkurugenzi wa REA, katibu mkuu, mkandarasi aliniambia itakapofika Agosti 30 atakuwa amemaliza vijiji 31 vya mkoa huu. Kama atakuwa hajamaliza, chukueni hatua za kimkataba. Na mkurugenzi, huu ni mtihani wako wa kwanza. Nataka nione hatua zinachukuliwa. Kule Tanga ilikuwepo kampuni ya Kichina, alisuasua hivi. Niliwaambia tuchukue hatua za kimkataba, amemaliza. Haiwezekani wale wageni wanaokuja hapa tunawabana, halafu wa ndani kwa sababu tu eti wako hapa hapa mjini, wao wanaharibu miradi, wananchi wanalalamika, halafu tunabembelezana. Hapana. Atafanya hilo jambo mtu mwingine, sio mimi. Ikifika tarehe 31 kama hajamaliza, tuchukue hatua kwa mujibu wa mkataba, kazi hii ikamilike. Na mwenyekiti wa bodi jenerali huko hapa, ninaomba hili jambo ikiwezekana uhamie hapa kama ulivyohamia Lindi na Mtwara. Nataka nione wananchi wa Rukwa hawazungumzi habari ya umeme na aishi, tuzungumze habari nyingine, sio kila siku akija vijiji vya Rukwa havina umeme. Na yasema haya kwenye mradi wa Kagera kwa sababu na kwenyewe kuna suasua, na maeneo mengine yote ambako REA tunatekeleza miradi wakandarasi wanasuasua. Tunataka tuhamie kwenye vijiji, twende kwenye vitongoji. Mheshimiwa Rais ametuambia tunataka tupeleke umeme kwenye vitongoji. Habari ya vijiji tumalizane nayo. Tunapokwenda kuanza kula.
Rukwa oye! Ya, nimeagizwa hapa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na kwa niaba ya Wizara ya Nishati naomba niwahakikishie wananchi wote wa Rukwa na Tanzania kwa ujumla kwamba mpaka ikifika tarehe 30 Septemba vijiji vyote vitakuwa vimepata umeme. Asanteni sana.
Bwana wewe, mimi nakuombea hata mvua ikinyesha, ukijihifadhi chini ya mti, jihifadhi katika mti mdogo iwezekanavyo. Mti mkubwa radi huwa inashuka, utapigwa radi mtu wangu kabla hujatumaliza.
Amina Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, asante sana.
Asante, nashukuru sana. Alafu bwana nitakuwa naye huyu karibu ili mkoa wa Rukwa ndio uwe mkoa wa kwanza kumaliza vijiji vyote 31 tu. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati, sisi wana Rukwa tunakushukuru sana wewe binafsi kwa kuja kuweka jiwe la msingi la mradi wa njia ya kusafirisha umeme kilovoti 400 kutokea Iringa, Mbeya, Tunduma, Sumbawanga maarufu kwa jina la TAZA. Mradi huu utauhakikishia mkoa wetu wa Rukwa uhakika wa nishati ya umeme, ukizingatia kuwa sisi kama mkoa tunalenga kufungua biashara na nchi jirani za Zambia pamoja na DR Congo ili kuinua uchumi wa mkoa wetu na nchi yetu kwa ujumla. Uhakika wa umeme utaweza kuwavutia wawekezaji wengi zaidi kuwekeza mkoa wetu wa Rukwa, hasa viwanda mbalimbali, ukizingatia jiografia yetu ya kupakana na nchi jirani ambayo unatuhakikishia uhakika wa soko. Kupitia mradi huu tunaomba utufikishie salamu zetu za dhati kabisa kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuwa sisi Wanarukwa tunampenda sana, tunamshukuru sana kwa mradi huu mkubwa. Mungu ambariki sana.
Mheshimiwa mgeni rasmi, nimefurahi sana kuona kwamba wana Sumbawanga wanaufahamu vizuri mradi huu. Kikundi cha Mama Chanja ambacho kimetoka hapa kutupa burudani sasa, naona nao wameutaja na kuuelezea. Kwa hiyo niwashukuru sana wana kikundi wa Chanja. Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi huu wa TAZA ambao tunaushuhudia hapa leo ni sehemu ya maazimio yaliyofanyika tarehe 15 mwezi Disemba mwaka wa 2014.
miaka 10 iliyopita, ambapo Intergovernmental Memorandum of Understanding ilisainiwa baina ya nchi tatu za Tanzania, Kenya na Zambia. Na azma ya hiyo Memorandum of Understanding ilikuwa ni kuunganisha gridi za nchi hizi tatu ambazo nimezitaja.